Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, afisa huyo Friday Barasa alianza kusema kuwa angemuua mtu katika kituo hicho usiku wa kuamkia leo, na ndipo maafisa wenzake walimpasha habari naibu OCS Denis Wanjala. Maskini Wanjala alipigwa risasi alipofika katika eneo la kuripoti kutaka kujua yaliyokuwa yakijiri, huku maafisa wengine wawili wakipata majeraha ya risasi. Mshukiwa aliyehepa na bunduki yake aina ya AK-47 alikamatwa mapema leo.
One of the police officers had sustained a gunshot wound at the left thigh and the other one at the left shoulder. As of the moment, they are both stable.
Kwingineko, wazazi wa mtoto wa miezi 10 aliyepatikana na sindano 14 ndani ya mwili hii leo wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 baada ya kusalia rumande wakati wa sikukuu za Krismasi. Jacinta Ndunge na Isaac Gishure walikana madai ya kumdhulumu mwana wao ambaye kwa sasa anaishi katika kituo cha idara ya watoto ya serikali. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 12 mwezi Februari mwaka ujao. Na katika kaunti ya Homa Bay, mama na mwanawe wa miaka 3 wanauguza majeraha baada ya kusukumwa na kuanguka nje ya matatu iliyokuwa ikitoka Kisumu kuelekea Oyugis na kondakta wa gari hilo.
Naona ni kama ako na serious, aliumia vibaya juu sijafanya serious check up, isipokuwa hizi vidonda zinaonekana nje.
Tunaomba mchukulilie huyo driver action. Tukisikia huyo driver hata ameachishwa kazi, tutafurahia juu sio sisi labda peke yetu, kuna wengi wengine wamefanyiwa hivyo na hawajapata haki.
Mama huyu aliyepoteza bidhaa zake baada ya kisa hicho anataka wahudumu waliokuwa kazini wakati huo kuchukuliwa hatua kali za kisheria pamoja na kumfidia. Hata hivyo, anadai kuwa amepata vitisho kwamba gari hilo ni la afisa wa polisi na kwamba huenda akakosa kupata haki. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.